Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Mama Dangote. Mama Dangote bwana, naye naona anasapoti sana penzi la Rayvanny na Paula kuliko la mkwe wake aliyepita Faima. Alafu Faima si ndo alikuwa kabisa anakaa pale na Zari na Tanasha.
Inaonekana walikuwa na yaa kabisa, lakini sasa hivi inaonekana umebidi tu mama naye a move na vijana, kwamba kijana si mimi siwezi unajua angesema kwamba baki kule ni kama vile ndio unaitoga uyuda alivyokuwa anafanya Esma. Esma alikuwa Diamond ameleta mwanamke mpya, lakini anabaki kwa yule wa zamani. Kwa hiyo anasema namna gani huyu mbona yani hataki kushirikiana na yule mwanamke wa mpya. Alikuwa na Zari akawa na Hamisa. Wanasema kwa maana yake huyu hapa akawa ni kigeugeu, yani haeleweki, mara kwa anabadilisha badilisha. Kwa hiyo ni uyuda. Mama ameona kwamba hapana, nikisema kwamba mimi nibaki kwa Faima nitakuwa vile namkosea Rayvanny, kwa sababu inaonekana kama vile tunamuongea nini wakati ameshaachana na Faima. Kwa Faima bado mimi namheshimu, lakini acha ni support penzi jipya hili ambalo lipo mjini kwa sasa.
Ameweza kuposti hapa bwana kakipande ka huu wimbo kakipande ka huu wimbo wa Rayvanny wanaweweseka kama hivi. Wanaweweseka oh.
Wanaumia,
Oh. Wenye wivu
wapigwe shoti wafe, wasijiue, wasijinyonge.
wasijiue. Vile Rayvanny amejifikiria lini kwamba wasijiue?
Yaani wenye wivu eti kwa sababu kujiua watakambi watahangaika sana kufa. Hivi ukipigwa shoti unakufa haraka Kwa hiyo wapigwe shoti.
Pigwa shoti. Pale pale. Sisi ndio wale unapigwa shoti unakuwa mweusi kama mkaa.
Unapigwa hatari sana. Yani umeme ni hatari.
Hivi sijui hapo umeme hapo unakuaje hapo ndugu yangu.
Unajua kusikia ule umeme wa masafa ule unakuta unatoka mkoa na mkoa. Zile unasikia zile zinaunguruma. Ni nini hiyo? Ni nguvu ya umeme ndugu yangu.
Kwa ukijichanganya tu pale.
Ukirushiwa pale ndugu yangu unakuwa kama nungunungu dakika zilo, yani mtu mkubwa anabaki kadogo kama kikombe. Mtu mdogo unakuwa kama kikombe mdogo sana, umeshaisha. Kichwa huko nini kila kitu, yani alafu unang'ania pale pale unakaa mweusi. Na umeme. Kwa hiyo wapigwe shoti wafi. Mama Dangote pia amesupport.
Unaweza kujiuliza aliyetengeneza alikuwa anafanyaje
Alifikiria nini kwanza? Unajua unatengeneza kitu cha ni kwamba afu unakuwa na sema.
mpaka kugundua majitu kama hayo ambayo ana effect kwa binadamu.
Ila binadamu
Haya bwana, sisi tuko kwa Mama Dangote hapa, tulikuwa tuna discuss yako kamstari ka Rayvanny kwamba wenye wivu wasijinyonge bali wapigwe shoti wafe.
Rayvanny.
Mama Dangote naye akaja akaandika hivyo hivyo, wenye wivu wasijinyonge ila wapigwe shoti wafe. Brand new music video from Rayvanny wanaweweseka.
Wanaweweseka.
Link ipo kwenye bio yake, kaitazame.
Okay? Kwa maana yake mama amesapoti kwa 100% mahusiano mapya. Sasa hivi.
Alafu Rayvanny akaja akasema mama yake chui.
Napenda sana.
Mama yake chui.
Okay?
Alafu akaweka emoji za moto. Baada ya kusema hivyo bwana, huyu hapa akaja akasema kwamba mama ambaye hana manufaa kabisa anabomoa, kwamba anabomoa ya wanawake, ndio maana hataki nyie mkae na familia zenu.
Mama Dangote huyo ni mama ambaye hana manufaa.
Kwamba ana manufaa, anabomoa
Anabomoa mahusiano yenu.
ya wanawake. Maana yake nini?
Anabomoa yani mahusiano ya kina Rayvanny, wale wanawake kwa mfano Diamond alivyokuja Tanasha, kwa wanasema mama ndo alihusika kuvunja yale mahusiano, sio kujenga. Unajua mama anakuwa anapata lawama hizo kwa sababu kama kweli mama una nia na watoto wako, ulikuwa na uwezo wa kumwambia Diamond, mimi sitaki sasa hivi, uachane na mwanamke. Umeshakuwa mtu mzima. Jitahidi kabisa tofauti hizo mzimalize, uishi na mwanamke wako, umeshakuwa mtu mzima.
Ndio. Sawa.
Lakini mama anakuwa kama vile yeye yeah, kisha kinachotokea kwa mtoto fresh, anasema fresh ama namna, acha tuendelee. Lakini wanasema mama, ungekuwa unakaa unawakosoa Diamond, unamwambia sitaki tena kuone huyu mwanamke ndio wewe wa mwisho, na sitaki tena mkikosana mama anakuja anasimama katikati anawarekebisha, wanangu, yajengeni hivi na hivi, maisha yako hivi na hivi. Mama alikuwa anampa sifa kwamba mama anapambania mahusiano ya mwanae na sio kuvunja. Sasa hivi akiona hivi mama hajali, wanakuwa nahisi kabisa akafanya makusudi.
Na vile Katanasha anasema kwamba Mama Dangote anaingia mpaka vitu vya ndani kabisa ambavyo havimuhusu.
Anakuwa anaingia mpaka ndani. Kwa hiyo inakuwa sio anakuja kuviongelea, kuingilia mambo ya ndani ya.
Sio kuingia chumbani, kuingilia ndani mahusiano.
Kwa hiyo hicho kitu kinawakera watu wengi na hawapendi, hasa wanawake wa sasa hivi. Mama anakuwa anaingia mpaka ndani, anataka kujua kinachoendelea, si mmekulaje, jana mlalaje, si mmefanyaje. Wanawake hawapendi kikweli. Hata kama wewe
Mama mko na nyie bwana, mwe mnakaa pembeni, mnaachia kidogo watoto wenu wanapumua.
yeah.
Wamamke pande zote
Wanabana, mamko anabana kweli kweli. Pande zote mbili.
Kwa sababu ushamzoea tu mwanao, si nini unaingia. Hiki ndio kitanda chenu unacholaliaga. Namna gani mama eh? Sio vizuri bana. Heshimu kabisa.
Huyu hapa akaja akasema kwamba Karima Story, huyu ni shabiki wa Karima Story. Anasema basi tutachangaa ndo nini sasa?
Tutashangaa.
Wakati wewe ndo unawatafutiaga watoto wadogo wasanii wako. Okay. Sasa basi tutashangaa nini?
Okay.
Wakati wewe ndo unawatafutiaga watoto wadogo wasanii wako. Wewe sijui kama utaiona mbingu ya Mungu.
Mama Dangote anatafutiaga watoto. Kwa hiyo Rayvanny ametafutiwa na mama Paula kwa ushawishi mkubwa sana. Mama akashawishi akamwambia njoo tu, Usiogope.
Ukosefu wa adabu kabisa.
Unavunjia heshima mama ise. Mama ndo kuhadi kabisa, kuhadia watoto wa kina Paula, Paula shawishike.
Kwa sababu kwamba ni dhambi sana ni dhambi kubwa sana kumhukumu mtu ambaye huna ushahidi naye. Anasema samee, anasema kwamba Mama Dangote msamee, liache lipite mbali.
Kweli kabisa, kwa sababu hiyo kumwambia Mama Dangote ndo mfanya mipango kwa watoto wadogo, manake ni mnamshushia heshima kubwa sana. Bora mkosoe kwenye vitu vingine, lakini sio kwenye swala kama hili kwamba we mama ndo unasababishaga, we ndo unatongozeaga vijana wako wanawake. Inakuwa sio poa.
Umeingia saa kwamba ila kiukweli nyimbo mbaya.
Hajaipenda watu.
Sema kidogo hii nyimbo huku Instagram kidogo.
Watu hawaelewi. Kwa sababu kuna mtu nimeona kwamba tatizo nyota ule mwanamke ule, nimeona comment kwa Rayvanny anasema nyota ya mwanamke.
Lakini sasa haieleweki, lakini anatembea kinoma.
Watu wanasema hawaelewi na watu wanaenda kuiangalia hivyo hivyo na wanasema hawaelewi. Wivu tu hapo, timu ni wivu wa timu hizi, si unajua timu Rayvanny.
Umeingia saa kwamba I love you mami, kwa saa kwamba waifu kabisa atajiolea kuwazika najitolea kuwazika mimi, kwamba wafe kabisa, najitolea kuwazika mimi. Okay, mimi nilikuwa nadhania wife kabisa. Kwa sababu kwamba hadi sasa bado sijapata mwanaume wa kumkabidhi moyo wangu.
Kabisa sehemu yoyote. Jux yupo single. Na hela. Sisi hatuna hela wengine.
Umeweza kwamba Vanny Boy kaamua kusepa na kijiji jamani. Kwa sababu kwamba huyu Rayvanny amejua muziki kinoma, anajua muziki kinoma ise. Kwa sababu kwamba hapo hamna kitu kabisa, bora tu utoe. Kwa sababu kwamba nipo Zanzibar, huko wapi? Anasema tu niko Zanzibar, huko wapi?
Uko wapi?
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hapana kujinyonga. Maana hata ukiangalia na kwamba maana hata ukiangalie kwamba hapana kujinyonga mama, hata ukiangalia na mwingine ameimbiwa hivyo hivyo.
Rayvanny.
Kwamba hakuna kujinyonga hapa kwa sababu hata ukiangalia yule mwingine
Kaimbiwa tena maneno mazuri zaidi, huenda zaidi ya huyo.
yeah.